Utukufu. Mfalme mwema, Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Baba, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Baba, twakupa heshima, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako. Hakika peke yake anastahili kupewa sifa. Hatuna Mungu mwingine ila ni yeye atupaye uzima na afya, hata aliyetuwezesha kurudi malangoni pake jioni ya leo. Peke yake anastahili Mungu wetu. Pokea sifa Mungu Roho Mtakatifu. Asante kwa jioni nzuri ambayo umetukirimia tena Bwana. Tunakurudishia sifa Bwana. Utukufu wote tunakurudishia wewe. Hakuna aliye kama wewe Mungu wetu na Baba yetu. Hakika tunakupa sifa za mioyo yetu riamasekete rekenderebokoriabosaya. Hakuna anayefanana na wewe Bwana, ambaye aliyewahi kutokea. Hakuna kama wewe Bwana. Hakika unastahili ramashanda ya makoriabosaya rikandarabo seketerekerebobobo. Heshima zote tunakupa wewe Bwana. Kupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Twakupa heshima, heshima na sifa zote,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
umetukuka. Yesu, twakupa heshima, heshima na sifa zote,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, unastahili hizo heshima, unastahili hizo sifa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sifa zinazotoka kwenye mioyo ya sisi watoto wako. Uzipokee Mfalme, uzitokee Bwana wetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Mungu, katika damu ya mwanakondoo na katika jina la Yesu Kristo. Jioni hii Mungu uliye hai, jioni hii Mfalme wetu, unalo jambo jipya kwa ajili yetu. Tuute Bwana mabwana, tuhudumie Mfalme wa wafalme. Sema na mioyo ya kwetu, Sema na maisha ya kwetu, usitupite Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kama liko neno, tendo, wazo ambalo Mungu kwalo tumeenda kinyume na wewe, tunaomba toba na rehema katika jina la Yesu Kristo. Tunakutukuza peke yako Bwana, katika damu ya Yesu. Amen. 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 Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mazuri na vigeregere vingi. La Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutusaidia kwa toka tulipoanza siku ya kwanza ya Jumatatu, na hivi tunavyozungumza tunaelekea mwishoni kabisa mwa ratiba yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na niseme mapema vizuri kabisa kwamba mbele yangu pia ninayo huduma ambapo siku ya Jumapili natakiwa kuanza semina ya neno la Mungu kanisa la KKKT Makambako mjini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kwa ratiba ambazo zimebaki huku mbele yetu, inawezekana kuna kipindi kimoja ni kamisi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yote kwa yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na nasema haya pia ili tusiache kuombeana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mambo ya msingi yatakayokusaidia kustawisha na kukuza wito wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo tumepita, na mwishoni kabisa tulikuwa tunazungumzia matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tulikuwa tunaangalia kwa habari ya matokeo ya kutumikia kusudi la Mungu. Tuliona vile ambavyo unapotumikia kusudi la Mungu, jambo la kwanza ambalo tuliona ya kwamba unafanikiwa siku zote. Jina la Bwana libarikiwe. Unafanikiwa siku zote, lakini pia siku zako zote unakuwa ni mtu wa furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Kati ya vitu ambavyo adui anavifanya ni kuhakikisha anakunyima furaha kwenye eneo ambalo Mungu amekupa. Hakuna kitu kigumu, unatumika lakini hauna furaha na utumishi wako. Unafanya kazi hauna furaha kwenye hiyo kazi. Uko kwenye ndoa hauna furaha. Lakini ukisimama kutumikia kusudi la Bwana, furaha ni sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hatupotezi. Ndio maana Paulo alisema ya kwamba sio bure. Na kama sio bure, maanake tunapotumikia kusudi la Bwana tunafanikiwa siku zote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mpendwa, ni kusihi, kazana, ongeza spidi ya kuhakikisha unatumika kwa nguvu zako zote mpaka mbingu zione kwamba Kahama yuko mtu ambaye anatuwakilisha, anayewakilisha serikali ya mbinguni, ufalme wa Mungu. Wanapokuwa na ajenda, wanapokuwa na kikao, wanataka kuachilia baraka katikati ya mji wa Kahama, jina lako liwe mstari wa mbele katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Kuimarika na kustawi katika wito wako, kuza, kuza. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna namna unatakiwa urafiki wako na Yesu ukue zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muhimu sana kuukuza urafiki wako na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana mwingine akawa anajiuliza, inawezekanaje jambo hili?
Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia inawezekana urafiki wako na Yesu ukakua. Yaani wote hapa tunaweza kuwa ni marafiki wa Yesu, lakini ukweli kunakuwa na level tofauti tofauti. Yaani wewe unakuwa rafiki wa Yesu na mwingine anakuwa rafiki wa Yesu, lakini unaweza ukashangaa. Okay, ngoja tuangalie hapa. Angalia kitabu kile, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 13, sura ile ya 13. Tukanazungumzia habari za urafiki na Yesu. Yohana Mtakatifu sura ile ya 13 mstari ule wa 23, mstari wa 23. Sikia maneno hayo. Anasema, na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza, ni nani amtajae? Basi yeye huku akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakaye mtowelea tonge na kumpa. Akatowelea tonge, akalitoa, akampa Yuda mwana wa Simoni Iskarioti. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekubaliana wote, wakati anazungumza Yesu anasema siwaiti watumwa tena, bali sasa ni rafiki. Manake alikuwa anazungumza kwa ujumla wao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia tunaposoma hapa, yaani hawa wote ni marafiki wa nani? Wa Yesu. Wewe neno hili ya kwamba kuza, pandisha urafiki wako na Yesu, itakusaidia kuimarika zaidi, itakusaidia kustawi zaidi. Huo wito ambao Bwana ameweka ndani yako ili uweze kustawi vizuri, pandisha urafiki wako na Bwana, kuza urafiki wako na Bwana. Yako mambo ya siri ambayo wengine hawatajua, lakini wewe utajua. Kuna mambo ya siri ambayo mbingu zinataka kuyaachilia wanapotaka kupitisha mambo kwa ajili ya taifa la Tanzania. Inawezekana kwa sababu ya urafiki ulioongezeka baina ya wewe na Yesu, wanapitisha kwako katika damu ya Yesu Kristo mambo ya kifamilia yanayoendelea ambayo wote hamna majibu, lakini kwa sababu umepandisha urafiki wewe na Bwana, Yesu anakuja kwako. Lakini hata mambo ya kanisa yanayoendelea Yesu anaweza kapitisha. Kwa nini? Kwa sababu ameona wewe ni rafiki kuliko wengine. Pandisha urafiki wako na Yesu aliye hai. Wanaoelewa waseme amina katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Pandisha urafiki wako na Yesu, kuza urafiki wako na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jipendekeze kwa Yesu, jisogeze kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa maana nyingine, ongeza muda, yani uwe na muda. Hapa wote tupo na nani? Na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tunasambaa kwenda majumbani, wakati wengine wataendelea na shughuli zingine, kumbe wewe una kamuda kaziada kakukaa chumbani, unaanza upya na Bwana, Unaanza upya na Bwana. Kiu yako ni kukaa na Bwana, shauku yako ni kukaa na Bwana. Wakati wengine wanasema imetosha, tumezungumza kwa saa moja, kumbe wewe unasema hapana, hata nikifika nyumbani kwangu lazima niongee na Yesu Kristo, lazima nizungumze na Yesu Kristo, usikie vile anavyozungumza. Nadhani nimewahi kufundisha hicho kitu kwamba unapokaa kwenye maombi hakikisha umeisikia sauti ya Baba yako aliye hai. Haitasaidia kusema nimemwomba Bwana, haitasaidia kwamba nimeomba maombi ya na Bwana pengine masaa mawili au lisaa nzima, lakini haina maana yoyote kama katika kuomba haujaisikia sauti ya rafiki yako, haujaisikia sauti ya baba yako. Ni muhimu sana uondoke mikononi mwa Bwana. Una neno ambalo mbingu zimesema kwa ajili yako, una tamko ambalo mbingu zimetamka kwa ajili yako katika damu ya Yesu Kristo. Unapokutana na marafiki wengine wa Yesu na wauliza, jamani, habari za tangu jana? Wanasema ni nzuri. Unawaambia, jamani, toka tumeachana ni nini ambacho Yesu rafiki yetu amesema na ninyi? Ukiona wamekaa kimya, wewe unacho ambacho baba yako na rafiki yako Yesu amekusemesha. Walio tayari kusemeshwa na Bwana wamshangilie tena Bwana kwa makofi na vigeregere. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wote ni marafiki wa Yesu, lakini kuna mwingine ana cha ziada, na kuombea uwe ni wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Haujapoteza huu muda, unisikilize, haujapoteza muda. Wakati mwingine tunapozungumza habari za morning glory na evening glory, kuna mwingine anaona sio vitu vya maana, kumbe wewe unajiconnect zaidi, kumbe wewe unajiungamanisha zaidi, kumbe wewe unajisogeza karibu na Bwana. Kwa kadiri ambavyo umekaza kukaa na Bwana, kwa kadiri ambavyo unazidi kukaa na Bwana, kwa kadiri ambavyo hauchoki kuongea na Bwana, kwa kadiri ambavyo unampa nafasi rafiki yako, muda mwingi unatamani kukaa na huyu Yesu. Kuna vitu, kuna madini, kuna mambo ya maana na makubwa ambayo anawekeza kwako, ambayo anawekeza kwako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ukifika hapo, mbingu zinaweza kukuamini kwamba sasa tuongeze cha ziada. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kile cha ziada kinaweza kukustawisha zaidi. Kile cha ziada kinaweza kukuimarisha zaidi. Kama unaelewa sema amina katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuza urafiki wako na Yesu ili uweze kuimarika na kustawi katika wito wako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nisikilize mtu wa Mungu, unapokuza mahusiano yako, unapokuza urafiki wako, unapokuza ushirika wako na Yesu, unapata neema ya kusikilizwa, unapata kibali, si tu mbele za Yesu na mbele za watu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapata neema, unapata kibali, si tu mbele ya Yesu, lakini pia unapata kibali na mbele za watu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana tukirudi kwenye eneo letu kubwa lile la kwanza tulikotoka kule kwenye kile kitabu cha Petro, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambako tulianzia toka mwanzo, ukisoma ule mstari wa 11, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ule mstari wa 11 ile Petro wa pili 1:10 na 11. Sasa mstari wa 11 anasema, maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu, mtaruzukiwa. Kuruzukiwa ni kupata ruzuku. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kupata haki ambayo hujaigharamia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia Bwana wamepata ruzuku, manake kuna vitu ambavyo yani kuna haki wamepewa ambayo ndani yake hakuna gharama walioingia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kadiri unavyoongeza jitihada, jina la Bwana libarikiwe, ya kukaa karibu na Yesu, kuna kitu kinatengenezwa kwa ajili yako. Unapata neema, unapata kibali. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapozungumza neema, na amini unaelewa, tunamaanisha kitu au kupata haki ambayo saa ingine haukustahili. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishapata neema namna hiyo, au angalia kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Wakati nafikiria hapo mimi akanichanganya. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya pili. Yes. Mstari ule, Samueli wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 21. Alafu pia tutasoma mstari wa 26. 21 anasema, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto watatu wa kiume na wawili wa kike. Naye huyo mtoto Samueli akakua mbele za Bwana. Mstari wa 26 anasema, naye yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Jina la Bwana libarikiwe. Unisikilize, kilichomsaidia ni kwa sababu mama yake Hana, tunaelewa jinsi alivyolia mbele za Bwana ampate huyu mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipompata yule mtoto akampeleka hekaluni, akawa ni mtoto wa madhabahuni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa vile muda mwingi yuko madhabahuni, anapata na kama nakumbuka, kuna wakati ambao mwanzoni alikuwa haelewi, anaitwa na Bwana, haendi kwa Bwana anayemwita, anaenda kwingine. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu yuko karibu na Bwana, angalia, wanazaliwa watoto wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona watoto wote hawana shida, lakini unaona kuna neema kwa Samueli tofauti na watoto wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani watoto wote ni wa Hana, wote Mungu alimpa neema, maana Biblia inasema Mungu akamkumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Akampa neema, akapata wale watoto watatu. Lakini angalia, anayezungumzwa kupata kibali mbele za Bwana na mbele za watu ni Samueli. Kwa nini? Kwa sababu anapatikana mazingira ambayo muda mwingi yeye ni rahisi kuzungumza. Kwa kadiri ambavyo anakaa na Bwana, kuna vitu vinakuwa ndani yake, mahusiano na Mungu yanaongezeka. Kwa hiyo ile neema na kibali haviendi kwa wengine, vinaenda kwa Samueli. Kwa nini? Kwa sababu yuko hekaluni muda mwingi. Inawezekana wengine wana mambo mengi, na mimi nakusihi tena katika damu ya Yesu Kristo, hivi vizuri sana ukapata muda wa kutosha wa kukaa.
Magotini pa Bwana. Muda wa kazi Bwana akupe neema, kafanye kazi yako, lakini ukimaliza kazi yako kimbilia mikononi mwa Bwana, zungumza na baba yako, na kwa kadiri unazungumza na baba yako kama rafiki yako, manake Mungu anaachilia neema ndani yako, anaachilia kibali ndani yako. Kuna maeneo ambayo wengine watakataliwa, lakini wewe utakubalika, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu unapita chini ya utawala wa Bwana, chini ya neema ya Bwana, chini ya kibali cha Bwana. Kwa nini? Kwa sababu muna muda mwingi wa kukaa karibu na Bwana. Jiboreshe katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hii miezi iliyosalia iwe ni miezi ya neema juu ya neema kwenye maisha yako, iwe ni miezi ya kibali kwenye maisha yako. Vizuizi vinaondoka vyenyewe, mazuio yanaondoka. Saa ingine hautapigana vita wewe. Neema iliyo juu yako, neema ya Bwana iliyo juu yako, adui zako wakati mwingine watakuwa wanapisha wao. Nisikilize, wao ndio watakuwa wanapisha. Kwa nini? Kwa sababu kinachokusaidia ni kibali cha Bwana, ni neema ya Bwana. Kwa hiyo kuza urafiki wako na Yesu upate kuimarika zaidi, upate kustawi. Nami naomba mbele za Bwana wewe ukastawi, ni ahadi ya Bwana ikapate kutimizwa katika maisha yako, ukastawi kwenye hiyo ndoa yako, ukastawi kwenye hiyo huduma yako, ukastawi uko kwenye kazi yako, ukastawi kwenye familia yako, ukastawi kwa damu ya Yesu Kristo, kibiashara ukastawi katika damu ya Yesu Kristo. Watakapokuwa wanauliza ni nini kinaendelea, usiwaambie kingine, waambie neema ya Bwana iko juu yangu, mkono wa Bwana uko juu yangu, kibali cha Bwana kiko juu yangu. Wakati mwingine biashara hauhitaji kutumia nguvu sana, kibali cha Bwana kikiwa juu yako, huna sababu ya kutumia nguvu kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na washuhudiaga mara kwa mara, mimi nazungumza, kama kuna mtu ambaye kwa kweli, kwa kanuni za kawaida, mimi nimeferi kwenye biashara yangu. Naongea ukweli baba mchungaji, kwa sababu nafahamu, tena nimehudhuria na kozi na visemina fulani vya wajasiriamali. Miongoni mwa kanuni ni muda wa kutosha wa kukaa eneo lako la biashara. Mimi hilo nimeferi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea ukweli, na ninyi wengine mko hapa mnafahamu. Wakati mtende kwa mtumishi, mnafika mnaambiwa hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unisikilize, ukiona sipo usifikiri niko kijiweni kupiga debe. Usifikiri sijui niko wapi. Niko kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Niko kwa Bwana. Kwa mfano niko hapa. Hebu na hivi wewe unayekuona mfano hii, wiki iliyopita sikutulia kazini. Nilikuwa kwenye huduma. Wiki hii asubuhi nikitoka hapa, nikijaribu kukaa kidogo, inabidi nikapate muda wa kutulivu na Bwana. Kwa hiyo kama watakuja hawatanikuta. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wengine wanafunga saa 12, mimi saa 12 na nikuta niko wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wanaoelewa wanakiri. Bwana Yesu asifiwe. Wapinzani wanasema siku hizi watumishi wa Mungu mnatumiaga ndumba, tunafahamu haiwezekani. Wanaoelewa tunawacha. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna mtu wa kuferi kibiashara, naongea ukweli mbele za Bwana, nilikuwa ni mimi. Kanuni za kawaida za kibiashara zimenishinda. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nikipatapo kamuda ka kukaa wiki moja tu, ni sawasawa na mauzo ya mtu aliyekaa mwezi mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unaweza ukanishawishi nimwache Mungu namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukanishawishi nimwache Mungu? Juzi juzi kuna clip moja niliwatumia kwenye wale ambao wapo kwenye group la NLC, nilituma. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nimetoka nilikotoka, sipo siku nyingi. Ni kama Mungu akazuia akasema hawa hakuna kuingiza kuku, na wengine hakuna kuingiza kuku, na wengine hakuna kuingiza kuku. Yaani naingia sokoni Kwenye mabanda yale niko peke yangu. Umewahi kuona mtu anakung'ang'ania kama mpira wa kona? Jina la Bwana libarikiwe. Na kijana mmoja tena ni Muislamu akasimama juu namna hii mahali fulani hivi kwenye, akasimama juu namna hii akasema, kama ni hivi, kama ni hivi na mimi nitaanza kuhubiri, kama ni hivi na mimi nitaanza. Yani huyo alikiri hadharani kwamba kama ni hivi. Anashangaa zaidi ya kuku 100 ndani ya nusu saa kwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu unanishawishije nimwache Yesu? Unanishawishije nishindwe kuongeza na kukuza urafiki wangu na Yesu? Kwa sababu najua siri ya neema hii, siri ya kibali hiki ni msalaba, ni Yesu. Nikishapata uhakika wa namna hiyo, hivi wewe unaweza ukatumia ushawishi gani kuniambia mimi nimwache? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ninakuombea katika Bwana, kibali cha Bwana kiwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako. Lakini jambo la msingi, kuza mahusiano yako na Bwana, kuza urafiki wako na Bwana. Katikati ya marafiki wengi wa Bwana, wewe uwe mstari wa mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katikati ya marafiki wa Yesu, wewe uwe mbele. Haijalishi wengine watakuzodoa, haijalishi wengine watakusema, haijalishi wengine watakupuuza. Watakao kupuuza saa hii ndio wale wale baadaye wataanza kuzungumza kwamba huyu Bwana anaendelea si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya msalaba, ni kwa sababu ya mwaminifu Yesu. Wanaelewa waseme amina katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa amepiga na vita na vita na vita na vita. Maana sio wote, wapo wanaokiri, lakini wapo ambao wanainua vita. Sijui kama nimewahi kuwashuhudia hapa. Nilikuwa na supply mahali fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nimeingia mkataba na hoteli fulani, napeleka siku zingine kuko 50, siku zingine kwa 40 hivyo. Napeleka. Siku moja wale ambao wana roho ya wakaenda kumshawishi bodaboda ambaye namwagizaga, wakalichukua likuku lililokufa wakamuhonga shilingi 20,000, wakachomoa kwenye kuku 50, wakatoa kuku mzuri mmoja, wakaweka kuku aliyekufa, amebadilika na rangi, yani hata zikipangwa hapa unajua kabisa kwamba huyu kuku ni tofauti na wengine. Wakafunga wakapeleka. Jina la Bwana libarikiwe. Wametengeneza dili na yule mtu wa manunuzi, kwa sababu pia mtu wa manunuzi alikuwa anatafuta rushwa. Kwa hiyo akawa ananishambulia kwa sababu simpi rushwa. Anataka tuingie mkataba wa uongo kwamba kuku tunauziana shilingi 20,000 ila niwe nalipo 18,000, lakini nikiri kwamba nalipo shilingi 20,000. Yaani keshi napokea kila kuku shilingi 18,000, ila nikiri kwamba napokea shilingi 20,000, vinginevyo atanichafulia kwa bosi. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nikasema kila bosi ana bosi, yeye si ana bosi wa duniani, mimi nina bosi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine tutazungumza kirahisi, lakini mavita ni makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakusihi, najua hiyo vita haiko kwangu. Wengine mko hapa mnasema sijui ameniona na mimi. Najua na wewe kuna mahali unapigwa vita, ofisini kwako unapigwa vita, kazini kwako unapigwa vita, kwenye ndoa yako unapigwa vita. Wote tunapigwa vita. Tofauti ni namna gani tunashughulikia hiyo vita. Hatuendi kujipigania, hatuendi kupambana kimwili. Yakituzidi Haraka sana tunakimbilia msalabani, tunamwambia Baba, yametuzidi Baba, yametushinda Baba, ingilia kati. Unisikilize, adhabu anayotoa Mungu akiamua kuwapa adhabu adui zako ni zaidi ya adhabu za duniani, ni zaidi ya adhabu za duniani. Na ndio maana saa ingine hatuhitaji msaada wa hapa duniani, tunahitaji msaada kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana, katika jina la Yesu. Bukuku, njoo, njoo, njoo. Umefanya nini? Wa kwanza ni yule yule ambaye tunashindanaga mara kwa mara. Umefanya nini? Anawaita na wenzi, njoni. Si mnasema ni mtumishi wa Mungu, njoni, njoni, angalia anachokufanyia. Anatuletea siku kwa aliyekufa. Na kumbe anajua siri. Nilipofika pale nikaangalia, nikasema hii kitu kuna mtu, kuna mchezo umefanyika. Mimi siwezi kuweka kitu cha namna hii. Hamna, hamna. Akaanza na kuwashawishi watu wengine waamini kwamba nimefanya. Angalia, Mungu ni fundi. Akainua mtu pale akasema, huyu baba ninamfahamu, hawezi akafanya kitu cha namna hii. Kumbe simu, wakati wanazungumza, simu tayari imeshapigwa kwa bosi. Bosi na yeye akaja amefura vibaya mno, kwamba nataka kumharibia hoteli yake, nataka kuharibia biashara yake. Yule mdada akasimama akasema, samahani bosi. Na yule dada ni mhasibu. Samahani bosi, nina uhakika 100% huyu baba hajafanya hiki. Tumuulize vizuri huyu wa manunuzi aseme ukweli. Kumbe alishawahi kwenda na kule kwa mhasibu kumshawishi ili hela zangu zingine zibaki pale azichukue yeye, alafu wadanganye kwamba hela hazijatoka. Mhasibu alikataa, kwa akagundua kwamba huu mchezo lazima ni huyu. Kaka kimya mimi. Nikasema sina cha kusema, hukumuni wenyewe. Mimi nasema 100%. Piga na ule boda, na boda si anajua kesi, hakupokea simu. Tulipomaliza mimi nikarudi kwa Bwana, nikazungumza na baba yangu, nikazungumza na baba yangu. Baada ya siku 3 yule boda boda akajitokeza mwenyewe, akasema, mtumishi, naomba niwe mkweli, naomba niwe mkweli, wewe hii vita ni wewe na majirani zako, wala mimi sihusiki. Jina la Bwana libarikiwe. Unatafuta nini kingine? Nikasema twende. Jamani, boda boda huyu hapa. Akaanza kutoa siri. Alipotoa siri, nikaona yule wa manunuzi ameanza kunyikanyaga kanyaga. Nikasema mimi kesi yangu imeishia hapa. Niulize yuko wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mbingu zilimfuta. Hayupo. Jina la Bwana libarikiwe. Zilimfuta kwa sababu ya kutafuta kisicho halali. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umeendelea sana. Naomba tusimame. Na kesho ni siku tutaendelea tena. Haleluya. Haleluya. Naomba usimame tumshukuru Mungu. Shukuru Mungu. Natamani uende mbele za Bwana. Pate neema ya kumwambia baba yako kwamba nisaidie Bwana, nidumishe nikae na wewe, niongeze muda wa kukaa na wewe. Viko vitu kadha wa kadha sijakueleza hapa, muda hautoshi, lakini nakusikuza mahusiano yako na Mungu. Pandisha urafiki wako na Mungu ili kuimarisha zaidi wito wako, ili kustawisha zaidi wito wako. Hebu pata dakika chache, Roho Mtakatifu akupe cha kusema jioni hii. Roho Mtakatifu akupe cha kutamka jioni hii. Wacha na mimi niende mbele za Mungu pamoja na wewe. Baba mwema, Mungu uliye hai, sante kwa ajili ya jioni hii ya pekee. Sante kwa ajili ya kile ambacho Yesu umeachilia katikati ya mioyo yetu, kile ambacho Bwana umeruhusu tukipate, mioyo yetu imekipokea. Asante kwa sababu wewe ni baba yetu, tunakutukuza na kulibariki jina lako.
Asante kwa sababu haujatupungukia. Ninakushukuru kwa sababu Bwana umejifunua wewe kwa namna ambavyo umeweza kujifunua. Neema yako isipungue kwetu na kibali chako kisipungue kwetu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Asante kwa ajili ya nguvu zako Bwana. Kwa kadri inavyokupendeza, tupe tena msukumo wa kukaa na wewe, kuzungumza na wewe, wa kukaa magotini pako wakati wa asubuhi na wakati wa mchana, wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Tukae mikononi mwako Bwana, ili tupe upendeleo, ili tupe upendeleo kwa damu ya Yesu Kristo Bwana aliye hai. Tunajua e Bwana, sisi na wengine e Bwana ni marafiki zako, lakini asante kwa sababu unaweza kuwekeza ndani vya ziada, unaweza kutuamini zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo sasa e Bwana ninawaleta kwenye mikono yako makutano na watoto wako hawa wa kike na wa kiume, ninawaleta kwenye mikono yako. Neema yako e Bwana isipungue kwao, neema ile izidio isipungue kwao, neema na juu ya neema isipungue kwao, na kibali chako Imanueli kisipungue kwao, wawapo maofisini, wawapo kwenye biashara, wawapo majumbani, kibali chako mwaminifu kisiwapungukie. Yale mambo ya siri ambayo unaweza kuyaachilia yakaachiliwe kwao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tunakiri ya kwamba ulikuwa na wanafunzi e Bwana 12, lakini yupo ambaye Bwana ulimpenda zaidi, na wenzie walikiri kwamba ulimpenda zaidi. Upendo huo Bwana ukaachiliwe kwa kina mama na kina baba, huo upendo unaozidi ukaachiliwe kwenye watoto wako hawa ambao siku na mchana, asubuhi wako na wewe na jioni hii wako na wewe, hawajachoka kukaa na wewe, hawajachoka kusikia kutoka kwako, katika damu ya Yesu Kristo. Na zile siri za ufalme wako zikakae kwenye mioyo yao, kajifunue Bwana, kadhihirike tena katika jina la Yesu Kristo. Na jioni hii ya leo Mungu, tunapotoka kwenye madhabahu hii, upako wako uwe na sisi, nguvu zako ziwe na sisi, neema yako iwe na sisi, kibali chako kiwe na sisi, kibali kwenye kibiashara, kibali kwenye huduma, kibali kwenye maeneo yote, kwa damu ya Yesu Kristo. Utukufu na heshima na enzi vikurudie wewe Bwana. Tupe neema tena siku ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza. Amen.
Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Na mimi ninapoenda kuomba kwa ajili ya matoleo haya, lakini utamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Taombea siku ya kesho pia. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wewe Mungu wetu, Mungu uliye mkuu, asante kwa mwisho huu wa kipindi, asante kwa neno la uzima, asante kwa shuhuda mbalimbali ambazo Bwana tumezipokea mahali hapa. Ninaomba zitujenge, zituimarishe, zitusaidie kusonga mbele katika jina la Yesu. Tunapofika mwisho huu wa ibada hii ya jioni, Baba, ninaomba uwe nasi tunapokwenda kukutolea shukrani na sadaka hii Bwana, ninaiambatanisha na mahitaji ya kila mmoja mmoja. Ninajua wako wengi wanaokuhitaji kwa namna mbalimbali mahali hapa. Mbariki kila mmoja mmoja pamoja na sadaka hii anayoenda kuiachilia mbele zako Mungu, ikaonekane Bwana kuwa harufu ya manukato mbele zako, na huku ukimbariki na huku ukimuinua Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Bariki mtumishi wako ambaye Mungu umemuinua wiki hii kusema na kanisa lako, kusema nasi. Bariki hata kwa ajili ya kesho, na utubariki sisi sote tunapoenda kukutolea sadaka hii. Uibariki, umbariki kila mmoja mmoja. Tunaiombea kesho, kesho sio leo, kesho iwe ya baraka pia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tunapomaliza na kurejea majumbani mwetu, Mungu tubariki, ukatulinda hata usiku, ukatuamshe salama tena siku ya kesho. Kwa jina la Yesu tutakaporejea tena mahali hapa kuja kukuabudu wewe. Kwa jina la Yesu ninaomba hivi na kuamini, na wote tuseme amen. Ninaomba utulie na kupokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, yeye mwenyewe akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Karibuni tumshukuru Mungu na tuenende kwa amani ya Bwana. Tukutane tena kesho majira hayo hayo ya saa 12 asubuhi mpaka